Haleluya! Kwa majina ninaitwa Mtume Asfat Elias Mwasenga. Mtume Asfat Mwasenga. Nimekuletea habari njema za Yesu Kristo. Sio habari za ukoo wangu, sio habari za familia yangu, wala sio habari za mji wangu, bali ni habari za Yesu Kristo aliyekufa akafufuka, ndiye mtakayeona nainua watu hapa. Aliyekufa akafufuka ndiye mtakayeona naponya watu bila dawa. Huyo Yesu Kristo ninamwamini. Kila tulipokanyaga anaponya watu. Hata kama kuna mtu ambaye ni kilema wa kuzaliwa, mlete hapa ili muone Yesu anamuinua. Hata kama kuna mtu amelazwa hospitalini hamjawahi kuona anainuka, umeuza ng'ombe vya kutosha, mlete hapa. Hata kama yuko mtu ambaye amefungwa na nguvu za namna yoyote, mlete hapa. Hata kama yuko mtu wewe unamshughulikia, unapambana naye dawa usiku na mchana, sindano wanasema zinagoma, mlete hapa. Nataka nikutangazie kwamba hapa kumekucha. Umuone Yesu Kristo ambaye tumembeba pamoja na kundi hili, tumemleta Yesu ambaye habari zake hazijawahi kufutika na haziji kufutika milele na milele yote. Huyo ndiye tuliyeleta habari zake. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo ndiye tuliyeleta habari zake. Huyo Yesu mwana wa Mungu ambaye yeye akiingia nyumbani kwako, kazi ya kwanza ni kuanza kubadilisha mazingira. Anaanza kukubadilishia mazingira. Akiingia nyumbani kwako, kitu cha kwanza akae na kitu chochote kisichofaa. Haleluya. Wamama mnaponisikia, inawezekana haujui siri iliyopo ndani ya Yesu. Inawezekana haujui uzuri wa Yesu. Inawezekana haujui utamu wa Yesu. Inawezekana haujui uhuru wa Yesu. Inawezekana haujui ya kwamba Yesu anaondoa giza. Inawezekana haujui kwamba Yesu anakuweka huru. Inawezekana haujui kama Yesu hahitaji kitu chochote kwa namna ya kwamba labda anahitaji kuhongwa. Yesu anachotaka, anahitaji unyenyekevu, anahitaji utulivu, anahitaji kuwa karibu na yeye. Yesu Kristo ndiye tuleta habari zake. Yeye kazi yake ni kukuweka huru, ni kukufungua bila gharama. Yeye ni kukuweka huru bila dawa. Yeye ni kukuweka huru bila mganga. Yeye ni kukuweka huru bila ada yoyote. Yeye anachotaka ni moyo wako, hahitaji gharama zozote. Inawezekana kuna vitu ambavyo unapambana navyo, lakini haujajua kama kwa Yesu ni bure. Kwa Yesu ni bure. Kwa Yesu ni bure. Nataka nikwambie hivi, leta mtu wa namna yoyote ambaye ameshindikana kwako. Yesu Kristo hakuna la kumshinda Yesu. Hakuna jambo lililo gumu kwake. Hakuna jambo lililo gumu kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Nitasoma kitabu cha Luka 13 mstari ule wa 11. Luka 13 mstari wa 11 hata hadi ule wa 13. Nitakusomea na kitabu cha Mwanzo 1 mstari ule wa 4. Biblia inasema, natazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka. Mara hiyo akamtukuza Mungu aliye hai. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo 1 ule mstari wa 4 na ule mstari wa 16. Mwanzo. Sikia neno la Bwana. Mstari wa 4 Mwanzo anasema hivi: Mungu akaliona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Ule mstari wa 10 na ule mstari wa 10 Na 6. Wacha niingie hapo niseme neno hapo. Haleluya. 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 Ni habari za Yesu Kristo. Ni habari za Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Nataka nikwambie hivi. Wanadamu ambao unaishi nao wako wamegawanyika kabila mbalimbali, wako wamegawanyika tabia mbalimbali, wako wamegawanyika watu wa namna mbalimbali. Kuna watu ambao inawezekana unawaamini, lakini unawaamini kwa sababu wamebeba vitu vya kukutishia vya duniani. Hizo nataka nikwambie, hizo zote ni mbwembwe. Lakini nataka nikwambie, inawezekana umeamini waganga, inawezekana umeamini vitu ulivyo navyo, inawezekana umeamini vitu ulivyo navyo kwamba waganga wanakufanikisha ili upate kufanikiwa. Inawezekana umeamini ya kwamba nguvu zako ndizo zinazoweza kukusaidia kufanikisha jambo lote. Inawezekana unaamini vitu vingi vya ulimwengu huu, haujajua siri iliyopo ndani ya Yesu. Mungu alipokuwa akiumba mbingu na nchi, aliiumba, Biblia inasema ikawa giza tupu. Ilikuwa na giza tupu. Hilo giza ndilo wanalotumia wachawi, ndilo wanalotumia waganga, ndilo wanalotumia hata kumwingiza mtu anayefanya uharibifu. Hata kama mtu anazini, yuko gizani. Mtu anafanya uharibifu ni mvuta bangi, yuko gizani. Mtu haoni, anafanya kuoa hata wake za watu, yuko gizani. Anafanya dhambi ambayo haistahili, yuko ni gizani. Mungu akiingia anakuambia hivi, anatenga giza na nuru, anakutenganisha, anaanza kuondoa wachawi, anaanza kuondoa waganga, anaanza kuondoa magonjwa, anaanza kuondoa laana, anaanza kuondoa ulevi, anaanza kuondoa uzinzi, anaanza kuondoa giza. Kila kilicho cha gizani anakipembua, anakiweka pembeni. Hata kama ni magonjwa yako ndani yako, anaondoa magonjwa, anakuweka huru. Hata kama ni laana ilikuwa kwako, anaiondoa laana, anakuweka huru. Nataka nikwambie, hata kama umefungwa na roho ya chuma ulete, akiingia kwako chuma ulete pembeni. Hata kama watoto wanakusumbua, ukimwamini tu, akiingia kwako watoto wanakuwa salama. Nataka nikwambie hivi, hata huyo mume wako, usalama sio kwa mganga, usalama ni kwa Yesu. Hata hiyo biashara, usalama sio kwa mganga, usalama ni kwa Yesu. Hata kama ni ndoa, usalama ni kwa Yesu. Nataka nikwambie, hata kama ni mashamba ulio nayo ni mengi kweli, lakini usalama wake ni kwa Yesu tu. Hakuna kitu kinachoweza kukuweka salama zaidi ya Yesu. Haleluya! Hebu ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Huyu Yesu Kristo akamkuta mwanamke mmoja ambaye amekaa amepindana, ambaye amekaa amepindana, ni kilema wa kuzaliwa, ambaye ndiye Yesu Kristo. Alipomwona yule mama akamwambia nitazame. Yule mama alipomtazama akamwambia hivi, simama, simama. Miguu yake, mikono yake, mwili wake ukapokea nguvu. Yesu Kristo ana uwezo wa kunyosha mahali palipopindana. Yesu Kristo ana uwezo wa kunyosha mahali paliposhindikana. Yesu Kristo ana uwezo wa ajabu, anaponya magonjwa yaliyoshindikana. Nataka nikwambie hivi, huu mji tumekanyaga mahali hapa, mtamwona Yesu kuanzia hivi leo. Tumemwona tangu tumekanyaga jana, watu wanafunguliwa. Nataka nikwambie ni wewe tu. Nataka hata kama una shida, umesumbuliwa miaka mingi, na kutangazia leo ni mwisho. Amini hiki ninachokuambia. Hata kama umepoteza vitu vingi hapo madukani, masokoni, mashambani, chuma ulete zimejaa, lakini nataka nikwambie mvuto wa kweli uko kwa Yesu. Oh, nataka nikwambie ukitaka mafanikio mazuri yako Kwa Yesu Kristo. Ukitaka afya nzuri, sio kwa mganga, ni kwa Yesu. Ukitaka huduma nzuri, sio kwa mganga, ni kwa Yesu. Ukitaka utawala mzuri, sio kwa mganga, ni kwa Yesu. Hata kama ni wewe unayegombea kutaka cheo huko serikalini, cheo kizuri, kibali kipo kwa Yesu. Achana na waganga. Cheo utakachopata cha kudumu, ambacho hakina bandia, ambacho hakina bandia yoyote, ambacho hakina takataka, kinapatikana kwa Yesu. Watoto wazuri wanapatikana kwa Yesu. Ndoa nzuri inapatikana kwa Yesu. Biashara nzuri inapatikana kwa Yesu. Watu msiwaone wana fedha. Wana fedha, usije ukafikiri zote ni fedha za halali. Fedha nyingi ni madudu. Fedha iliyo halali iko kwa Yesu aliye hai. Hiyo fedha haina masharti. Wakati wowote unakula, unakunywa. Wakati wowote unaoga, unavaa. Wakati wowote unalala. Wakati wowote unacheka. Wakati wowote waweza kufanya jambo lolote. Maana hakuna masharti kwamba usiku utatembea, utazunguka zunguka mji. Nataka nikwambie hivi, kwa Yesu Kristo, akiingia kwako Yesu anaanza kupembua dhambi pembeni, anataka utakatifu. Anapembua bangi pembeni, utakatifu. Waganga pembeni, utakatifu. Wake wawili watatu pembeni, anataka utakatifu. Waume wawili watatu wanne pembeni, anataka utakatifu. Waganga uliokuwa nao ile mitishamba pembeni, yeye akiingia kwako anavuruga kila kitu. Hebu nyosha mkono namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii. Sema tunavuruga mipango ya wachawi, mipango ya waganga, mipango ya washirikina, mipango yao tunavuruga kwa jina la Yesu. Sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu. Yesu anaanza kukutenganisha. Kazi yake ni kutenganisha. Anakutenganisha dhambi, anaiondoa, anaiweka pembeni, anaweka utakatifu. Anaondoa kiburi, anaachilia neno ndani yako la kukushindia vita. Anaondoa mikosi, anaachilia baraka. Anaondoa magonjwa, anaachilia uzima. Anaondoa hofu, anaachilia ujasiri. Anaondoa vita, anaachilia amani. Anaondoa vifungo, anakuweka huru. Anaondoa mapingo, anakuweka huru. Anaondoa vita. Huyo ni nani huyo? Huyo ni Yesu aliye hai. Huyo ni Yesu aliye hai. Acha kudanganywa na watu. Watu wamehubiri injili ya kudanganya. Wamekudanganya, wanakuambia mafuta ya upako. Mafuta ya upako. Sikwambii mafuta hayafai, yanafaa kwa wakati wake, lakini nikwambie hayasamehi dhambi, hayakupeleki mbinguni, hayasamehi dhambi mafuta, hayakufutii dhambi. Nataka nikwambie hivi, Yesu alikufa akafufuka msalabani. Alipokufa akafufuka msalabani, alikufa ili wewe uwekwe huru. Nataka nikwambie, Yesu alipokufa ili wewe uwekwe salama, ndoa yako ikae salama. Mafuta ya upako hayawezi kukupeleka mbinguni, hayawezi kukusamehe dhambi, hayawezi kukupa nafasi ya kuzungumza na Mungu, hayawezi kukupa nafasi ya kuelekea mbinguni, hayawezi kusamehe dhambi, hayasamehi dhambi, wala leso za upako hazisamehi dhambi, wala chumvi hazisamehi dhambi, wala haviwezi kukusamehe. Kinachosamehe dhambi na kukuweka huru ni damu ya Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu aliyekufa akafufuka. Hakuna gharama yoyote. Walete wagonjwa watapona kwa jina la Yesu. Walete wenye shida watapona kwa jina la Yesu. Walete waliofungwa watapona kwa jina la Yesu. Leta kazi yako itapona kwa jina la Yesu. Ndoa yako itapona kwa jina la Yesu. Watoto watafunguliwa kwa jina la Yesu. Wala hautaiona dawa, wala hautaona mafuta, wala hautaona leso, wala hautaona chumvi, wala hautaona kitu chochote. Utaona jina Utaona jina linaponya. Huyu Yesu anaponya. Nataka nikwambie mama, Yesu Kristo anaweza. Achana na vitu vya dunia. Yesu Kristo ana uwezo, anaponya, anaokoa, anakuweka huru. Yesu Kristo ana uwezo wa ajabu. Alipomwona yule mama, akaweka mkono juu yake, yule mama akainuka, akasimama, akamtukuza Yesu. Hebu mtukuze Yesu namna hii, mtukuze Yesu namna hii, mtukuze Yesu namna hii. Hebu sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu. Nataka nikwambie, nakuhubiria injili hapa, wewe unayenisikiliza mbali, inawezekana unategemea vitu vya duniani. Dunia hii inapita na vitu vyake. Hii dunia unayoiona hii inapita na vitu vyake. Inawezekana umelogwa na vitu vya duniani, ukafikiria kwamba makao yako ni hapa. Umelogwa na waganga wamekukamata, unafikiri hawatakufa ni wa kwako. Siku zinakuja ambapo waganga utawakimbia. Hivyo vitu ulivyo navyo ndani utavikimbia, na hivyo vitu ambavyo vinakupa kiburi utavikimbia. Nataka nikwambie hivi, ziko shuhuda nyingi nitakupa hapa. Watu tunakuhubiria injili, tulikufa tukafufuka. Na kuhubiria injili, nimeona mambo mengi, nilitoweka duniani, lakini nataka nikwambie, nakuhubiria injili ambayo ni injili ya Mungu ambayo haijagoshiwa. Achana na dhambi na dunia, achana na ulimwengu, achana na mambo ya mwili, achana na mambo ya kupita. Mama, nataka nikwambie, dunia hii unavyoiona ipo na itabaki hivi hivi, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Ukiwa na neno la Bwana, neno halitapita kamwe. Mungu yeye neno lake ni jipya kila siku. Wanaokuambia mambo ya duniani, nataka nikwambie wanakudanganya. Mtu akikwambia umependeza wakati uko pabaya, huyo hakupendi, huyo anakudanganya. Nataka nikwambie hivi, upendo, mvuto, upako wa kuvutia unapatikana kwa jina la Yesu. Iko damu ya kukusafisha. Acha kuogea madawa, iko damu ya Yesu. Ukisema damu ya Yesu, oh, vitu vyote vinanyamaza. Oh, mapepo yananyamaza, magonjwa yananyamaza, vifungo vinanyamaza. Usitegemee waganga na kuambia, mtegemee Yesu. Usitegemee watu na vitu, mtegemee Yesu. Wakati nakwambia hivi, nataka nikwambia hivi, kuna watu ambao wanaona si kitu Mungu anasema, wanaona si kitu Mungu anasema. Lakini nataka nikwambie mama yangu unayenisikiliza, unayenitazama, ni neno lake Mungu. Nataka nikwambie hivi, ziko siku zinakuja, ziko siku zinakuja, neno la Mungu litakuwa ni adimu. Neno la Mungu litakuwa ni adimu. Hawa waganga utawakimbia, hawa waganga utawakimbia, hiyo dhambi utaikimbia, lakini hautapata nafasi. Neno la Mungu linapokuja ni neema. Neema ya Mungu imekuja. Maadamu kiti cha rehema kipo kwa ajili yako, neno linahubiriwa ni bure. Kuna wakati wa kulitafuta neno. Kuna wakati wa kulitafuta neno. Tumekanyaga mahali hapa ili watu wapate kumwona Yesu, wagonjwa wainuke, ambao walikuwa wanafanya dhambi wapate kumrejea Baba, ambao walikuwa wanamtukuza adui wapate kumtukuza Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Inawezekana biashara yako imepinda, hauelewi kabisa. Ukikabidhi kwa Yesu inanyoka. Inawezekana watoto wako wamepinda, mana hawaeleweki. Iko nguvu ya Mungu ikiingia atanyoka. Inawezekana mume wako haumuelewi, inawezekana mke wako haumuelewi, inawezekana huduma yako huielewi, hata wokovu wako huelewi, hata wazazi wako huwaelewi. Wewe leta mahali hapa, yuko Yesu aliye hai, anayeponya, anayeokoa. Yuko Yesu.
Yesu mwana wa Mungu, ambaye ukilitaja jina mapepo yanaondoka, magonjwa yanaondoka, laana zinaondoka, mikosi inaondoka, vita inaondoka. Yesu anatenganisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, utaona watu tunavyotenganisha hapa. Tunatenganisha watu na vita yao, tunatenganisha watu na magonjwa yao. Utaona watu wanatenganishwa hapa, magonjwa yanaondoka, unabaki uzima. Mikosi inaondoka, inabaki neema. Nataka nikwambie hivi, kuna watu ambao hawajawahi kuona furaha maishani mwao kwa sababu wamechanganywa na mambo mengi ya duniani. Ukitaka raha iliyokamilika, ambayo haina kipengele, ambayo haina kipengele chochote, ni kwa Yesu peke yake. Ni kwa Yesu peke yake. Kwa Yesu peke yake. Huko kwa Yesu. Ndio maana umeona hapa watu walikuwa wengi, wengi wameondoka kwa sababu ya kwamba neno la uzima limeshakuja kwa ajili ya kuwajaza uzima, kuwaondoa upofu. Nataka nikwambie hivi, kwa sababu kitu chema watu wengi hawapendi, wanapenda vitu vya serikali, wanapenda vitu vya bandia. Nataka nikwambie hivi, hii ndio kweli. Ndio maana wanaokwenda njia ile ya uzima ni wachache, hawezi kwenda wengi. Tukienda wengi tutagombana. Nataka nikwambie hivi, inua mkono namna hii, inua mkono namna hii, hebu vuruga namna hii, hebu vuruga namna hii, vuruga namna hii, vuruga namna hii, kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie, Mungu anasema na mtu mmoja hapo, sitazame walioondoka. Inawezekana wana mikataba yao, inawezekana wana miungu yao, inawezekana wanajua wanachotegemea, inawezekana wanajua nguvu zao zilipo, inawezekana wanatumaini lao mahali, inawezekana hao watu wamewekeza mahali. Nataka nikwambie hivi, wekeza maisha yako kwa Yesu, wekeza watoto wako kwa Yesu, wekeza huduma yako kwa Yesu, wekeza kwa Yesu. Acha kuwekeza kwa waganga, wakifa watabaki, watahangaika watu, maana watakuwa wamezikwa. Walikuwa watu wachawi hapa, walishazikwa zamani, walikuwepo waganga hapa. Hata wewe ni shuhuda. Wako wapi hivi leo? Wamekwisha kuzikwa. Yesu tangu tumezaliwa, jina lake linadumu, jina lake linaishi, jina lake linaishi, jina lake linaishi, jina lake linaishi, jina lake linadumu. Yeye hachoki, akikaa kwako hamchoki mwanadamu. Waganga watakuchoka. Akikuchoka atakwambia leo kalete mbuzi, kesho atasema kalete ng'ombe, atasema kalete mweupe, maana si amekuchoka. Anakupa masharti, anasema kalete mweupe ili uhangaike. Si amekuchoka? Hakwambii tu kwamba amekuchoka. Yesu hachoki na mtu. Yesu hachoki na mtu. Hachoki hata kama hata ukipitia na neno lolote. Huyu mama alikuwa amepindana. Alivyokuwa amepindana, Biblia inasema alikuwa amekaa miaka mingi, lakini yule Yesu alipomwona akasema simama, simama. Akasimama. Haleluya. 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 Sema amen. Amen. Sema amen. Yesu anaokoa mama. Anaokoa Yesu. Waendao njia ile ya upotevu ni wengi sana. Ndio maana umeona hapa watu wamebaki wachache tu. Wamebaki wachache tu. Kwa sababu ya wanaoenda uzimani ni wachache, sio wengi. Usimtazame mtu, jitazame mwenyewe. Kile Mungu alichoweka ndani yako usikiache mama. Nataka nikutangazie hivi, mama yangu uliye mbali, baba yangu uliye mbali, iko nguvu katika jina la Yesu. Uko uponyaji. Acha kutangatanga na waganga, liko neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yanaondoka, hizo laana zinaondoka. Acha kutafuta ulinzi wa vitu vya duniani.
Hao waganga naokwambia unaotumainia kwenye biashara, unaponitazama na kunisikiliza, waganga hawafai. Ipo siku watakuacha. Ambaye hawezi kukuacha, hatukienda hospitalini yupo, hatukienda nyumbani yupo, hatukienda mahali popote yupo. Yeye hakuna mahali ambapo anamwacha mwanadamu, ni Yesu Kristo peke yake, ni Yesu tu. Haleluya, haleluya. Leo nimesimama hapa, ni siku ya kwanza. Jana tulisimama, tulikuwa tukifyeka hapa. Lakini nataka nikwambie huu mji lazima ufunguliwe. Sema lazima ufunguliwe. Sema lazima ufunguliwe. Sema tunafungua. Sema tunafungua kwa jina la Yesu. Sema tunafungua. Sema tunafungua kwa jina la Yesu. Sema tunafungua kwa jina la Yesu. Sema tunaondoa, tunaondoa giza kwa jina la Yesu. Sema tunaondoa falme, falme za kuzimu kwa jina la Yesu. Sema tunaondoa kwa jina la Yesu. Usinyamaze kimya mama, usinyamaze kimya. Sasa siku ya leo ni siku ambayo tunatamani kwamba tufanye maombi ya kutosha mahali hapa. Tunatamani kwamba tufanye maombi ya kutosha kwa ajili ya kufyeka. Wewe uliye mama, baba, kaka, leo ni siku ya kutengeneza. Naomba wote tusimame tuje mahali hapa, niwaongoze maombi kidogo, ili uone mji unafunguliwa, uone magonjwa yanatoka, uone vita inaondoka, ili tupate kuonana siku ya kesho. Lakini nataka sasa usogee mahali hapa, simama mahali ulipo, tufanye maombi pamoja. Hata kama uko mbali, wewe sogea mahali hapa, na hata kama yuko ndugu yako yuko mbali, imani, nataka uone kabisa ya kwamba Mungu anaponya. Wewe mama, inuka huko, sogea upande huu. Upande huu huko ndiko kuliko beba upako wa uponyaji. Wewe sogea upande huu, sogea upande huu, sogea upande huu, sogea upande huu. Wewe sogea upande huu. Wewe kaka yangu, sogea tu upande huu. Sogea ulioko mbali, sogea upande huu. Hata kama hauelewi utaelewa tu baadaye. Sogea upande huu, wote tusimame. Haijalishi ni kanisa gani. Mungu anashughulika na watu wote. Mungu hana majina. Hatujaleta jina la kanisa fulani. Hatujaleta dini. Tumeleta nguvu ya Yesu anayeabudiwa duniani kote. Usiangalie dini yako. Dini haiponyi. Yuko Mungu anayeponya. Mama, nataka nikwambie, nataka uone leo magonjwa yanavyokimbia kwenye mwili wako, mapepo yanavyokimbia kwenye mwili wako, vifungo ambavyo wamekuonea, unafanya kazi ile ile, unazungukia ile ile, unazungukia ile ile. Nataka nikwambie hivi, wewe simama tu upate kuona Mungu anachofanya kwako. Simama usogee uone. Simama tu usogee uone Mungu. Wewe ulioko mbali sogea upande huu. Wewe sogea tu upande huu. Nataka uone wokovu wa Bwana. Uone Mungu huyu anavyoponya. Uone Mungu anavyoponya. Wewe sogea tu. Ulioko mbali sogea tu. Hata kama iko shida inakusumbua, wewe sogea tu. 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 Nataka inapofika saa 12 watu waende kupumzika, waendelee kuweka vitu sawa wanapojipanga. Na dada yetu ataimba mwishoni baada ya kumaliza maombi haya kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Lakini nataka utulie. Wewe ulioko mbali waweza kusimama. Waweza kusimama. Watu wa Harambo. Watu wa Harambo. Sikieni watu wa Harambo. Tumekuja mahali hapa kutoka mbali kwa ajili yako. Lakini haujajua Yesu kama alikufa pale msalabani kwa ajili yako, hujui. Na hii gharama hii itakudai siku moja utakapokuwa unahitaji. Neno la Bwana limekwisha kupita. Sikia mtu wa Mungu, nataka niombe kwa ajili yako.
Nataka niombe kwa ajili yako. Nyie vijana, watoto wangu, naomba mtulie. Mlioko mbali upande huu, piteni upande huu. Kuna kitu kinataka kufanyika hapo. Sogea tu upande huu. Sogea upande huu. Sogea upande huu. Sogea upande huu. One huyu Yesu anaponya bila dawa. Wasogea upande huu, Yesu anaponya magonjwa yaliyoshindikana. Nimekwambia hivi, leta watu walioshindikana. Walioshindikana. Wewe walete umuone Yesu anavyoponya walioshindikana. Hata kama kwako kuna jambo limeshindikana, leo ni mwisho wake. Leo ni mwisho wake. Leo ni mwisho wake. Wewe uliyekanyaga viwanja hivi, nataka nikwambie hivi, leo ni mwisho wake. Leo ni mwisho wake. Leo ni mwisho wake. Sikia mtu wa Mungu, tulia hivyo hivyo, nataka nikuombee. Ondoa hofu ndani yako upate kufunguliwa. Tulia. Kinanda, naomba utulie. Tulia hivyo hivyo. Funika macho yako niombe. Funika macho yako niombe. Funika macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, takatifu, mtakatifu, mtakatifu ndilo jina lako. Mungu uliye hai, shuka kama ulivyo, shuka kama ulivyo, shuka kama ulivyo. Nguvu za Mungu, naita nguvu za Mungu, naita nguvu za Mungu, naita nguvu za Mungu, naita nguvu za Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapepo na majini naondoa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu. Usizunguke zunguka, naomba utulie. Kwa jina la Yesu, nguvu za giza, falme za kuzimu, naanza kutenganisha sasa. Falme za kuzimu, falme za kuzimu, falme za kuzimu, falme za kuzimu, tunatenganisha, tunatenganisha na watu hawa katika ulimwengu wa roho. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, achia watu hawa kwa jina la Yesu. Achia watu hawa kwa jina la Yesu. Kila ufalme wa nguvu za giza, naachilia moto katika ulimwengu wa roho. Haya nguvu za giza, watu wote walioibiwa sasa naanza kurejesha akili zao, fahamu zao, vitu vilivyoibiwa, afya zilizoibiwa, na iachilia damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Nguvu za giza ninaziondoa kwa jina la Yesu. Falme za kuzimu, toka, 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 waachie watu hawa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Falme za kuzimu, falme za kuzimu, falme za kuzimu, falme za kuzimu, waachie watu hawa, waachie watu hawa. Mapepo na majini, toka, toka, waachie watu hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, roho ya maonezi, achia kwa jina la Yesu. Mwachie mama huyo, mwachie mama huyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ufalme wa nguvu za giza, achia, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Shika mahali panapokusumbua, shika mahali panapokusumbua. Nataka kuyeyusha hicho kitu kinachokusumbua. Nataka kuyeyusha hicho kitu kinachokusumbua. Nataka kuyeyusha hicho kitu kinachokusumbua, kinachokusumbua kwa jina la Yesu. Ewe pepo uliyekaa kifuani, ewe pepo uliyekaa kwenye mikono, ewe pepo uliyekaa shingoni, ewe pepo uliyekaa shingoni, saa ya kutoka ni sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, toka kwa Kwa jina la Yesu, kila ufalme wa nguvu za giza, saa ya kuondoka ni sasa, saa ya kuondoka ni sasa, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, toka, toka kwenye ile tumbo lake, toka kwenye ile tumbo lake, toka kwenye ile tumbo lake. Ufalme wa nguvu za giza, achia watu hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye ile tumbo, hiyo roho ya nyoka kwenye ile tumbo, toka, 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 toka kwenye ile tumbo, hiyo roho ya nyoka, toka kwenye ile tumbo, roho ya nyoka, toka. Wewe unayemtesa tumboni, toka, wakamata, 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 falme toka kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, natuma damu ya Yesu kwenye huo mgongo, kwenye huo mgongo, watulia tu kwenye huo mgongo, hizo nguvu za giza zinaondoka. Hilo tumbo lako, hilo tumbo lako, hilo tumbo lako, kwa jina la Yesu, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Ufalme wa nguvu za giza, mwachie, mwachie katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka. Huo mgongo unaokusumbua, hicho kifua kinachokutesa, haya, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ufalme unaokusumbua, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu, kwa jina la Yesu. Huo mgongo unaokusumbua, naachilia nguvu za Bwana, moto na yeyusha kilichokaa kwenye huo mgongo, moto, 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 moto. Hiyo mizimu inayokusumbua kwenye huo mgongo, toka, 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 toka. Hiyo roho iliyokaa kwenye huo mgongo, toka, toka kwa jina la Yesu. Naiachilia damu ya Yesu. Hiyo mikono waliokufunga, hiyo mikono waliokufunga, hiyo mikono waliokufunga kwa jina la Yesu. Ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo uliyekaa kwenye hiyo mikono, uliyekaa kwenye huu mwili, hivyo vifungo vilivyokaa kwenye huu mwili, wakamata haya, wakamata haya, wakamata. Nguvu za giza, nguvu za giza, sikia, sikia, wakamata, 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 vifungo vya kuzimu haya, wakamata, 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 pepo wakamata kwa jina la Yesu. Kila ufalme wa nguvu za giza haya, na wachoma, nalivunja agano, nalivunja, nalivunja agano, nalivunja agano la nyoka, agano la kwa jina la Yesu. Moto katika ulimwengu wa roho, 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 kwa jina la Yesu. Wewe uliyekaa kwenye mwili huu, uliyekaa kwenye tumbo lake, uliyekaa kwenye kiuno chake, ewe roho ya joka uliyekaa mwili wa huyu mama, toka, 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 toka. Ewe pepo uliyekaa kwa huyu mama na kwa huyo mama mwingine na kwa huyo mama mwingine, ewe pepo, ewe pepo, toka, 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 toka. Wewe nyoka, wewe nyoka, hiyo wewe nyoka iliyokaa kwenye ile tumbo, hiyo wewe nyoka iliyokaa kwenye ile tumbo, haya toka, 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 mwachie na wanyonga kwenye ile tumbo, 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 kwa jina la Yesu. Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo, Mungu anakufungua, Mungu anakufungua hivyo hivyo, Mungu anakufungua kwa jina. Ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, sikia, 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 sikia.
Huyu binti, haya wakamata kwa jina la Yesu, wakamata, wakamata ufalme wa kuzimu, wakamata nguvu za giza, nguvu za giza, wakamata, toka, toka kwenye miguu ya huyu mama, toka, toka kwenye miguu yake, toka, toka, toka kwenye miguu yake, toka kwenye miguu yake, toka kwenye miguu yake, toka, mwachie kijana, ufalme wa nguvu. Natuma moto katika ulimwengu wa roho. Wewe ulipokaa nimekuona, wewe vifungo, ewe nguvu za giza, ulipokaa nimekuona. Mwachie ya mama, mwachie ya mama, mwachie ya mama, ufalme wa kuzimu, toka, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, vifungo vyote, waka moto, waka moto, nguvu za giza nimekuona. Haya, waka moto, waka moto, waka moto, uganga na uchawi, waka moto kwa jina la Yesu. Falme za kuzimu, falme za kuzimu, waka moto, waka moto, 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 fire, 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 kwa jina la Yesu. Falme ya kuzimu, haya nakutenganisha, nakutenganisha, nakutenganisha na hilo joka, hilo joka, roho ya nyoka, toka, toka, waka moto, waka moto kwa jina la Yesu. Nguvu za kuzimu, tulia hivyo hivyo, sikia, tulia hivyo hivyo, sikia, tulia hivyo hivyo, sikia, tulia hivyo hivyo, huo ugonjwa unaondoka, huo ugonjwa unaondoka na kutenganisha na ule tatizo. Nguvu za giza toka, nguvu za giza toka, nguvu za giza toka, nguvu za kuzimu toka, waka moto, waka moto, waka moto, nguvu za giza, nguvu za kichawi, waka moto, waka moto, nguvu za giza, falme za kichawi zote tunawasha moto. Tulia hivyo hivyo mama. Haya ufalme, roho ya maonezi, na hiyo ndio roho ya maonezi, roho ya maonezi, roho ya maonezi, roho ya maonezi, naondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya maonezi, achia katika ulimwengu wa roho, achia roho ya maonezi. Kifungo kilipokamata kwenye hilo tumbo lako, kwenye hilo tumbo lako, nazikata kamba, nakata kamba, nakata kamba, nakata kamba, nakata kamba, nakata kamba, nakata kamba kwa jina la Yesu. Hivyo vifungo kwenye hiyo miguu yako, hivyo vifungo kwenye hiyo miguu yako, na yeyusha, nakata kamba hizo, nakata kamba hizo kwenye hiyo miguu yako. Nguvu za kichawi, nguvu za kichawi, toka, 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 toka. Wewe ulipotulia tu, ulipotulia tu, shida kutazama muujiza wa mwingine. Hata kama yuko ndugu yako mbali, anafunguliwa. Tulia, sikia mtu wa Mungu. Mungu yupo kushughulika na wewe. Hizo nguvu za giza zinakuachia. Achia, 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 achia. Haya majini, haya majini, tulia. Tulia kwa uaminifu, tulia. Nataka nikuondolee hiyo shida inayokusumbua. Yako majini yanafanya usilale usiku, unahangaika usiku na mchana. Tulia. Unaolewa hata usiku, tulia. Nataka nikwambie, funika macho yako. Naongea na mtu ambaye anasikia kabisa. Kuna watu hawajaolewa wananyonyesha usiku. Kuna watu hawajaolewa wananyonyesha. Nataka nikwambie hivi, lakini wanaendelea kunyonyesha. Tulia. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza. Hilo jini, hewa roho ya mauti, hewa roho ya mauti, hewa jini, hewa jini, hewa nguvu za giza, uachie, achia, achia katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tulia sasa, mtu wa Mungu. Tulia mtu wa Mungu, nataka nikuombee namna hii. Funika macho yako, nataka niombe sasa. Ni mara ya mwisho ili tupate kuonana kesho. Mungu aliye hai, funika macho yako Baba. Unayefahamu macho, naomba ufunike. Nalitukuza jina lako. Unayeponya na kuokoa ni wewe. Unayetengeneza maisha ya mwanadamu ni wewe. Unayeweza kumtoa mtu gizani ni wewe. Unayeweza kumweka huru mwanadamu ni wewe. Mungu uliye hai, tunalitukuza jina lako. Kuna watu wako mahali hapa Wanatamani Mungu kutengana na uovu, kutengana na dhambi, kutengana na waganga, kutengana na magonjwa, kutengana na laana, kutengana na vita. Mungu wako hapa. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Liko kwako, iko Mungu, liko neno lako, iko nguvu yako Baba, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, Mungu, kuna watu wako kutengana na uovu, wanatamani kutengana na dunia, wanatamani kutengana na ulimwengu. Mungu uliye hai mtakatifu, nalitukuza jina lako. Yuko mtu mmoja, yuko mtu mmoja yuko hapa, anasema ya kwamba Mungu, mimi pasipo wewe siwezi mwenyewe. Dunia Baba, yuko simba ngurumaye anayetaka kutumeza. Anasema Mungu, nataka nikimbie dunia. Anasema Mungu, nataka nikupe maisha yangu leo, nataka niombe na huyo mtu. Naona malaika wameshuka ili wapate kushika mkono wa mtu mmoja atakayeinua. Inua mkono wako unayesema, mimi maisha yangu nataka leo hii nikukabidhi Bwana, hata ukishuka leo hii niwe mikononi mwako. Inua mkono wako nikuombee, inua mkono wako nikuombee, hapo hapo ulipo na kuombea. Inua mkono wako, inua tu juu. Malaika anaposhuka usiweke mkono begani, inua mkono wako juu, unasema mimi na Yesu, mimi na Yesu nitang'ang'ana naye. Inua mkono wako juu, unasema Mungu wa Asfati, nataka nishikamane naye. Inua mkono wako juu, hata huko kwa uliko mbali, inua nikuombee. Siku za mwisho zimefika, hata nikikwambia umebarikiwa, usipomwona Yesu ni sawa na hakuna. Tulicholeta hapa ni neno lako Bwana. Inua mkono wako juu, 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 hata kama uko mbali, wewe inua juu. Nataka nikuombee mama yangu, nataka nianze kuomba. Inua mkono wako juu. Hatukuhamishi mahali pako, lakini maisha yako yasipokuwa na Yesu, usipokuwa na Yesu ni bure, ni bure, ni bure. Hata ungekuwa tajiri, siku za mwisho utajiri utakupeleka pabaya. Nataka niombe, inua mkono, nataka niombe, inua mkono, nataka niombe, inua mkono, nataka niombe, inua mkono kwa uaminifu, nataka niombe. Naona mmechanganyikana, ni wengi mno, naomba mje hapa ili nipate kumwekea mkono. Kila mmoja awe na nguvu za Mungu. Utakapowekea mkono huu, nguvu za Mungu zinakushukia. Nataka nikwambie, songa hapa mbele, songa, mko wengi, mmechanganyikana wengi, songa mbele mama yangu, songa haraka, songa haraka, songa haraka. Mimi ni shujaa, nataka mimi shujaa. Anasema mimi ni shujaa, nataka nihubiri na mtumishi, nataka nihubiri na mtumishi anayesema maisha yangu nimetegemea vitu vya duniani, nimechoka, nataka kuwa na Yesu. Naomba munitenganishie waliosonga mbele na watu wa huku. Kuna kitu nataka kiwashukie, nataka kiwashukie watu kitu kipya, nataka kiwashukie watu. Anayesema nimpe Yesu maisha yangu, mimi na wanadamu nimechoka, ndiye ninayemtaka. Kupiga kwangu kote kelele, nimekuja kumuokoa mtu mmoja, kumtenganisha na dhambi, kumtenganisha na dunia, kumtenganisha na miungu, kumtenganisha na mizimu. Nataka nikwambie kazi moja tulionituma, nimekuja kuleta habari za watu kuokolewa. Hii ndio taji yangu nitakapokuwa naenda kwa Baba. Hii ndio taji yangu nitakapokuwa naenda kwa Baba. Mama yangu alinyosha mkono, songa mbele tu, nyosha mkono mama. Mimi shuhuda kwa macho yangu kabisa, haya unayoyaona haya, hata mbele za Baba nimenawa. Nataka nikwambie hivi, sijaleta mbwembwe, nimekuletea Yesu. Siwezi kugharamia kwa ajili ya kuja kuleta habari za kwangu, ni habari za Yesu. Mama.
Uliokuwa umenyosha, songa mbele. Wewe ni shujaa na Mungu ataachilia malaika watakao kutangulia katika safari yako. Songa mbele. Kuna mtu amenyosha, ameshusha, anataka ule ustadi wa duniani. Nataka nikwambie hivi, kama ni ustadi tungejiweka mastadi. Kama ni pesa Mungu ametupa, kama ni afya Mungu ametupa, kama ni maisha Mungu ametupa. Ni kitu gani cha kujisifia? Kama ni fedha ni takataka. Hata kama mtu analinga, nataka nikwambie hivi, nataka kuniambia ile gari pale shilingi 100 unavyoiona ile pale, unahesabu unachoka, lakini vyote ni takataka, takataka. Ukimpata Yesu wewe ni mwamba, ukimpata Jehova wewe ni mwamba, wewe ni mwamba, wewe ni mwamba. Nataka nione miamba inapita mbele. Wewe unasema nataka mwamba, songa mbele. Inua mkono wako tukuombee, inua mkono wako tukuombee, inua mkono wako tukuombee, inua mkono wako tukuombee. Sikia, nyosha mikono yako juu, inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, nifuatishe, nifuatishe, nifuatishe. Funika macho, funika miso, funika miso. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Kuanzia siku ya leo, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nisaidie tangu leo, dhambi isinishinde, dunia isinishinde, damu yako inilinde, damu yako inifunike. Kuanzia siku ya leo, niwe mikononi mwako. Ingia ndani yangu na kukaribisha Yesu. Karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, nami ndani yako. Karibu ndani yangu, nami ndani yako. Nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono. Nanda minyowe, iwe ndalyaho, iwe ndalyaho, lindunze, nishike mkono.
Jina la Yesu, nguvu za giza mtenganisha na ulimwengu wa giza kwa jina la Yesu. Mapepo na majini na yaondoa kwa jina la Yesu. Kila vifungo na viondoa kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, nguvu za giza achia maisha yake. Damu ya Yesu Kristo, nguvu za giza achia maisha yake katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo, nguvu za giza naziondoa katika ulimwengu huu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza naziondoa kwa jina la Yesu. Mapepo na majini nayaondoa kwa jina la Yesu. Nguvu za giza waachie watoto hawa katika jina la Yesu. Naachilia moto na damu ya Yesu, naachilia moto na damu ya Yesu, naachilia moto na damu ya Yesu, naachilia moto na damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Naondoa nguvu za giza, falme za kuzimu, mapepo na majini, naondoa kwa jina la Yesu. Nawatenganisha na kila falme za nguvu za kuzimu, pepo la uharibifu, mwachie mtoto huyu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia ulinzi wa damu ya Yesu, naachilia ulinzi wa damu ya Yesu. Mapepo na majini waachie watoto hawa kwa jina la Yesu. Na iachilia damu ya Yesu ulinzi na kufungua mikono yako katika jina la Yesu, na hatua nazifungwa kwa jina la Yesu. Falme za kuzimu toka katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Nguvu za giza achia mtoto huyo kwa damu ya Yesu. Kila mfalme, mapepo na majini achia katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Ewe roho ya kulisi, ewe roho ya kulisi kutoka kwa mama, toka, toka, toweka kwenye hilo tumbo, kifua, toka, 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 ewe roho uliopewa, na roho aliyopewa huyu mtoto, toka, toka kwa jina la Yesu. Ewe roho, nimekuona uliyekaa kwenye tumbo lake, toka, toka, toka na kuondoa. Nimekuona ulipo, nimekuona ulipo, toka, toka na kutenganisha kabisa katika ulimwengu wa roho. Toka nguvu za giza, vifungo vyote.
Toka kwa jina la Yesu. Wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu za giza, achia maisha ya kijana. Kila vifungo walipomweka, kila ulipowekwa, kila walipoweka akili zako na ufahamu wako, na komboa na kurejesha kwa jina la Yesu. Nguvu za kuzimu, mapepo na majini, roho ya kuchanganyikiwa, toka kwa jina la Yesu. Kila ufalme wa kuzimu mwachie kwa ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, toka pepo na majini, toka katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, toka majini za kuzimu, toka, toka, moto, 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 katika jina la Yesu. Moto, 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 katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ufalme wa kuzimu, ufalme wa kuzimu, ufalme wa kuzimu, wewe kwa bibi yako, ufalme wa kuzimu, ulicholishwa tumboni, hicho kinachokuzuia katika ulimwengu wa roho, naiachilia damu ya Yesu kwa jina la Yesu na kuweka huru. Ewe mzimu, ewe mzimu kwa bibi, saa ya kuondoka ni sasa, saa ya kuondoka ni sasa, saa ya kuondoka ni sasa, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu. Ufalme wa kuzimu, yeyuka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapepo na majini, mapepo na majini, endelea kuchukua majina yao, endelea kuchukua majina yao. Tunakwenda kuwaombea hao, tunakwenda kuwaombea hao, tunakwenda kuwaombea hao kwa jina la Yesu. Majini, ewe jini, toka, toka kwenye mji huu, kwenye mji huu, kwenye mji huu, kwenye mji huu. Ewe majini, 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 ewe majini yanaondoka, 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 yanaondoka. Haya mapepo, haya mapepo, haya mapepo yanaondoka. Hivyo vifungo, hiyo giza, hiyo giza, hiyo giza, huo uchawi, huo uchawi, haya mapepo yanaondoka, haya mapepo, haya mapepo yanaondoka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yanaondoka, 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 yanaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninyi mliookoka, majina yamekamilika, wamechukua majina wote. Inueni mikono watu wote, nataka niombe sasa. Watu wote mlioko mbali, hata kama uko mbali, nataka nikwambie hivi, Bwana amenitia mafuta ili upate kuokolewa. Amenitia mafuta kwa ajili ya mji huu. Tumebeba tangu mwezi wa kwanza kwamba tunakuja tarehe ya leo. Nataka nikwambie, ukifanya mchezo ni wewe, ni wewe mwenyewe. Usipofunguka ni wewe, usipopona ni wewe. Neno limekuja bure. Inua mkono hata kama uko mbali. Nataka nikuombee wewe na kazi yako na biashara yako na watoto wako na wako kauchumi kako ambako unaona kama ni uchumi, nasema ni kauchumi. Nataka sasa uweze kuongezeka, uchumi wako uongezeke. Ni uita uchumi wa kweli, sio tu uchumi utu ambapo tuko hivi unaona na wewe umewini. Nataka uwini kweli kweli, uwini kweli kweli, nataka uwini kweli kweli. Tumekuja mji lazima ufunguliwe. Wababa tuone wanaenda, wamama wanaenda, vijana wanaenda, watoto wanaenda, biashara zinaenda. Tunataka nikombe hata kama uko mbali. Baba, katika jina la Yesu, mji huu na ukabidhi kwako.
Anga hili Mungu lililobeba watu hawa ninalikabidhi kwako, nakabidhi ardhi kwako, nakabidhi wamama hawa kwako, nakabidhi watoto hawa kwako, nakabidhi wakina baba kwako, nakabidhi maduka kwako, nakabidhi mifugo kwako, nakabidhi watoto wao kwako, wazazi wao kwako, nakabidhi ofisi zote kwako, nakabidhi Mungu taasisi zote kwako, katika jina la Yesu. Siku hizi tutakazotulia hapa Baba, tunaomba, tunatiisha anga, tunatiisha ardhi, tunatiisha kila aina ya kiumbe chochote kwa jina la Yesu. Anga litawaliwe na moto, nyumba zao zitawaliwe na damu ya Yesu na moto. Natangaza kuanzia leo, anga hili hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna ushirikina, hakuna mapepo, hakuna majini. Kuanzia leo naondoa kila aina ya vituo vyao wanavyotumia kufanya mikakati kwa jina la Yesu. Ninazivunja ngome, ninavunja madhabahu, ninavunja madhabahu wanazozitumia, ninazivuruga sadaka wanazotumia katika ulimwengu wao, ninavuruga magari yao, ninavuruga paka zao, ninavuruga mabundi yao, ninavuruga ndege zao. Katika hili anga hakuna kuwepo uchawi wala uganga. Siku hizi zote watu watalala salama. Atakaye jaribu Mungu apate kufumaniwa, akutwe yuko uchi, akutwe yuko uchi wa mnyama. Kuanzia leo natangaza vita katika anga na katika ardhi. Atakaye jaribu kufanya uharibifu, kuloga ama kuwanga kwenye hii ardhi dhidi ya huu mkutano, Baba, tunatangaza kuzika watu hapa, kuzika watu hapa katika ulimwengu wa roho. Tunafunga mitandao ya kuzimu, uchawi na uganga, ushirikina, mapembe, uchawi, kila kitu chochote cha utawala wa nguvu za giza tunakizika, tunazika, tunazika, tunafukia katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Mahali hapa tunawasha moto nyumba zote za mji huu hapa, mji huu hapa wa Harambo zinatawaliwa na damu kuanzia leo hii. Hakuna uganga, hakuna ushirikina, hakuna mapepo, hakuna uchawi, hakuna mikosi, hakuna balaa, hakuna ajali, hakuna misiba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza nguvu ya msalaba angani na ardhini, mitambo yote isukumiwe mbali maili elfu mara elfu kwa jina la Yesu aliye hai. Naachilia upako kwa kila mmoja wa kushinda hiyo vita katika jina la Yesu. Hakuna uchawi wala uganga kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Mshangilie Yesu aliye hai.